Mchekeshaji Gladness Kifaruka ambaye amejipatia umaarufu mkubwa sana kupitia show yake ya Kitimtim amefanikiwa kushika ujauzito. Sasa ameweka video hizi kwenye peji yake ya Instagram, siku zinamuonyesha hapa yuko mbugani huko anaenjoy na wanyama, na kama unavyomuona na tumbo kubwa kabisa la ujauzito, inaonekana kabisa hata ujauzito una umri mkubwa. Sasa hivi kumekuwa kuna hii tabia ya mastaa kuto kuonyesha masuala haya ya mimba zikiwa changa na nini. Wengi wanakuja kuonyesha mimba, unakuta tayari washajifungua. Kwa hiyo wanaposti tu video za kuonyesha ujauzito, ila wengine ndio hivyo huwa waonyeshi kabisa, wanakuja kushtuka tu mtu kashapata mtoto. Sasa yeye ameweka video hizi kwenye peji yake ya Instagram na kuandika moja ya video ameandika kelele zisiwe nyingi sasa, tutulie kama watu wazima. Na hii nyingine ameweka na kuandika tu Mrs Zunde. Sasa Zunde ni jina ambalo mchekeshaji Tin White analitumia kwenye show hii ya Kitimtim. Na mara nyingi kwenye show hii wanaigiza kama wapenzi. Sidhani kwenye maisha ya kawaida kama kweli ni wapenzi, kwa sababu nadhani Tin White ameoa na mke, ila utani huo umekuwa unaenda kabisa mpaka kwenye maisha ya kawaida. Na Gladness mara nyingi unakuta akitania akisema kwamba yeye ni mpenzi wa Tin White, ingawa anajua atakuwa na mahusiano yake mengine na pengine huyu mpenzi wake ndiye ambaye amempa huu ujauzito. So hongera sana kwake, kwa sababu hii ni kwa mara ya kwanza anatuwekea picha hizi na videos za ujauzito wake, ingawa hajawahi hata siku moja kumexpose ama kumweka wazi mpenzi wake. Utani mwingi anasema kwamba huwa anapenda wanaume wafupi wenye vitambi na nini, unafahamu tena ni mchekeshaji. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo anaviongea kama kuchangamsha genge tu, ila kiuhalisia hajawahi hata siku moja kumweka wazi mwanaume wake. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.